Uthman ibn Abil As Athaqafi ana maneno aliwahi kuambia watoto wake, na wewe waambie wanao. Anawaambia watoto wake, annakihu yaghrisu ghirsan indama yankih, muoaji huwa anapanda kipando, yani anapanda mche. Yaghrisu ghirsan. Ukioa ujue wewe unapandisha mbegu. Mke yoyote utakayemwoa ni sawa sawa na mtu anakwenda kupanda, alafu mbegu ile inachipua inaleta matunda. Sasa naambia nakihu innama huwa gharisun yaghris linafsihi, anajioteshea vitu huyu kwa kwenda kuoa. Sasa anawaambia wanawe, undhuru, angalieni vizuri, fi ayi makanin taghris, kwanza unaotesha wapi, unaomezesha wapi. Na anawaambia qallama irqu sui qallama yunjib, kishipa kibaya, damu chafu mbaya iliyoharibika katika maadili, uovu huu unaotokana na vitu kama hivi vya maadili, qallama yunjib, ni mara chache kutoa kitu kizuri, sababu maji hufuata mkondo. Lakini anasema ukishakuwa wewe unataamal vizuri katika kipi unapandisha katika shamba lako, undhuru, angalieni vizuri, sawazisha mawazo yako, taka msaada kwa watu, omba watu wakupe nasaha, kwa sababu mwoaji huwa anapandisha mbegu. Kisha anasema fatakhayyaru, hapa hii nukta hii muhimu sana ya mwisho, anasema fatakhayyaru linutafikum walau ba'da hin, kuweni selective, kuweni watu wa kuchagua, tena tumieni upeo mkubwa katika kukagua na kuchagua, hata kama itabidi usubiri, usifanye haraka, yani usikurupuke katika masala haya, kwa sababu yana mwisho wake, ima mzuri au mbaya. Hizi ni message na salamu kwa watoto wote na vijana wote ambao hawajaoa. Wale ambao wameshaoa wameshayaona haya, kama ni mazuri au kama ni haya tunayoyazungumza, wameshaya experience, wameshayaona. Kwa hiyo wale vijana wanaokuja wale au wanaotaka kuongeza mke mwingine, hii ni mada nyingine pevu ambayo haipendezi kule majumbani, lakini kwa sababu ipo, kama unataka kuongeza.